Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
All Africa Music Awards AFRIMA wameachia list ya nominees pamoja na wasanii ambao wameweza kuhusu kwenye categories mbalimbali kwa mwaka huu 2022, na hii ni listi kamili, tukianza na kipengele cha African Fan Favorite. Kwenye hiki kipengele wasanii ambao wameweza kuhusu hapa ni Belfort Akao kutokea Cote d'Ivoire, kuna Chico Melo na Sleaze ambao wanatokea South Africa, kuna Goya Mena pamoja na Nicky Tunes, hawa wanatokea Ghana pamoja na Nigeria, Joe Boy anatokea Nigeria, Low J The Souls wakiwa na Chris Brown kupitia single Mona Lisa Remix wanatokea Nigeria. Kuna Mavin Records artists kama Our Star, Boy Spice, Crayon, kuna Radipo na Magix kutokea Nigeria pia ameweza kuingia kwenye hii category. Kuna Oxlade kupitia single ya Kurasa kutokea Nigeria ameweza kuhusu hapa. Kuna The Therapist ameingia hapa na wimbo Nak, anatokea Sierra Leone. Kuna Young John, huyu anatokea Nigeria, ameingia hapo na single inaitwa Dada. Young Stunna pamoja na Kabza De Small na DJ Maphorisa ameingia na Adiwele kutokea South Africa. Kipengele cha Album of the Year, wasanii ambao wameweza kuhusu hapa ni Brimo kupitia 9 A Sun album anatokea Nigeria. Kuna Burna Boy na Love Damini album anatokea Nigeria. Kuna Dadju kutokea DRC ameingia hapa na Kairan. Diamond Platnumz kupitia First of All EP ameingia hapa, anatokea nchini Tanzania. Kuna DDB na History album ameingia hapa, anatokea Cote d'Ivoire. Kabza De Small na Koa 2 anatokea South Africa ameweza kuingia hapa. Na Mfundo Mo na Amagama album anatokea South Africa ameweza kuingia hapa. Kuna Oumou Sangare na Timbuktu album anatokea South Africa ameingia hapa. Kuna Soul King ameingia na album yake inaitwa Sounds Visa, huyu anatokea na Algeria. Kuna Rema ameingia hapa na album yake Rev and Rose. Kipengele kingine cha Artist of the Year, wasanii ambao wameweza kuhusu hapa ni Burna Boy. Burna Boy ameingia hapa kupitia single yake Last Last. CK ameingia na Emiliana, Dadju ameingia na Ambassador, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameingia wote kwa pamoja kupitia single ya Mtasubiri. Fireboy DML pamoja na Ed Sheeran wameingia na single ya Peru. Kabza De Small pamoja na DJ Maphorisa na Amin Falco wameingia na single inaitwa Asibe Happy. Manar ameingia hapa na Makewa Mangalau. Tiwa Savage na Brand wameingia na Somebody's Son. Wegs ameingia hapa na Ekabdi, lakini Zex Botwina akiwa na Kasanga wameingia hapa na Osama. Hii ni Artist of the Year category on AFRIMA. Best African Collaboration, hapa kuna Ahmed Saad featuring Semba pamoja na Double Zax wameingia na single inaitwa Almolk. Kalema na Zafir wameingia na Ode Anda. Big Flesa single ya Costa Tig akiwa na Sibuda na Alpha Kai wameingia hapa kwenye category. David akiwa na Focalistic kupitia Champion Sound wamehusu. Fireboy akiwa na Ed Sheeran kupitia Pero wamehusu kwenye category. Kimi Kikia Moteleba akiwa na Franglish wameingia na Tigini Remix. Buga single ya Kiss Daniel akiwa na Techno imehusu kwenye category. Miamo single ya Marioo akiwa na Jovio wamehusu kwa pamoja kwenye category ya Best African Collaboration. Mbosso, Costa Tig pamoja na Phantom Steels wamehusu na Moyo. And Somebody's Son ya Tiwa Savage na Brand pia ipo hapa. Best African Act in Diaspora upande wa female kuna Ana Kamula pamoja na Damso kupitia single inaitwa Degain. BT na Bull kupitia Unanicheza wameingia hapo. Dako and Black Sheriff Always Single wameingia hapo. Fuzo na RP Love imehusu hapo. Moha K pamoja na Maroud wameingia na single inaitwa Giatia. Nata na 94 imehusu hapo. Feed Me single ya Limon imehusu hapo. Runisia na Melody single imehusu hapo. Kuna Shay kupitia single inaitwa DA imehusu hapo. Kuna Sarala Ramos na BKBN ameweza kuhusu kupitia Best African Act in Diaspora. Best African Act in Diaspora upande wa wanaume sasa hapa kuna Karema akiwa na Zephyr, kuna Dadju, kuna Dansi pamoja na Kati, DJ Snake, Gesi Medo akiwa na Karema, J5 and David Brexing, kuna Ninho, kuna Soking, kuna Tion Wine akiwa na Davido and Joe 5 pamoja na Yarevius. Best African Band Duo All Group hapa kuna Karema na Zephyr, kuna Disco Mesri pamoja na Aziz Maraka, kuna Jano Band, kuna Mafikizolo akiwa na Slim, kuna Major League DJs, kuna Rhythms, The Coverman akiwa na Medikuti, kuna Tufen, kuna Umoja Sound na Aaron Ways pamoja na Wanavokali.
So kupitia kipengele cha Best African Band Duo or Group wameweza kuhusu wasanii hao ama bendi ama makundi husika. Best African Rappers kwenye hii category kuna Aries, kuna The Finch akiwa na Kayati, kuna DDB, Deep, Donche Gusi, kuna Marwan Musa, Valipo akiwa na Rema, kuna Rambi yani Rose Kayon na AQ MI na Black Bones wamehusu hapo, kuna Nata, kuna Nay wa Mitego ambaye ameingia hapa na single inaitwa Rais wa Kitaa, Yusufa ameingia hapa na Amapiano. Best Artist Duo or Group in African Dance or Choreography, hapa kuna Astri Crazy, kuna Costa Titch akiwa na Sibuda M na Alpha Cat, kuna LT Skills, kuna Kama Mfela, Portable akiwa na Pokari pamoja na Olamide, kuna Roga Roga na Extra Musica, kuna Sergio Brown, Simi, Spice Diana na Tofen. Best Artist Duo or Group in Africa Electro, hapa kuna Sek, kuna Costa Titch, kuna David na Focalistic, kuna DJ Maphorisa akiwa na Tyra ICU na Cyril T and Co, kuna DJ Snake, kuna DJ Yusunia akiwa na Brain, kuna Fela T Mbosso pamoja na Costa Titch and Phantom Steez wameingia hapa pia kupitia single ya Moyo. Kuna Treso, Kazmel Small pamoja na DJ Maphorisa pia ameweza kuhusu hapa na Zex Botwin na Kasanga. Best Artist Duo or Group in Africa Hip Hop, hapa kuna Black Sherif, kuna Blackie, kuna Kati Koja, kuna Dako, kuna DDB, kuna Kike Moteleba akiwa na Frangrish, kuna Marwan Musa, Nay wa Mitego pamoja na Ninho. Nay wa Mitego ameingia kwenye hii category kupitia single inaitwa Rais wa Kitaa, na hii ni category ya pili ambayo Nay wa Mitego ameweza kuhusu kupitia tuzo hizi kwa mwaka huu 2022. Best Artist Duo or Group in Africa Pop, hapa kuna Adekunle Gold akiwa na David kupitia single ya High, kuna CK na Emiliana, kuna Buga single Kiss Daniel pamoja na Tekno, Magic single Kuz, kuna Mancho Damasio kupitia single inaitwa Common Tense, kuna Finesse single Affairs pamoja na Buju, Renisia ameingia hapa kupitia single inaitwa Melody, kuna Rosania Rayo ameingia hapa kupitia single inaitwa Dons New Arm Peru, Sadia Ramos ameingia na BKBN, Teno akiwa na Inos B ameingia hapa na Mami Wata. Best Artist Duo or Group in African Reggae, Raga and Dancehall, hapa kwenye category kuna DJ Rito akiwa na Bebe Cool and Shera Gashumba na Slick Tusoloja wameingia na TikTok, Fev ameingia na Baby Rhythm, Femi One akiwa na King Kaka na Mbithi wameingia na Happy Touch single ya Kid akiwa na Tiger ameingia hapa, hiyo ni remix. Navi Kenzo ameingia na Manzese, Hande Pere single ya Nyuchi O imehusu hapa, Rosa Ree na Watatubu ameingia hapa, Ruga na Dio imehusu hapa, Teddy Afro na Noit imehusu hapa, Wing D na Happy Again wamehusu hapo. Best Artist Duo or Group in Africa R&B and Soul, hapa kuna Ahmed Basan pamoja na Hussein Gamal, kuna Bridge Bro, kuna CFO Pedro, kuna Frida Amani pamoja na Mayunga kupitia single inaitwa Do You Wanna, kuna Lee J na Sauce Grain, Dodo single ya Toy C imehusu hapa, kuna Tiwa Savage na Amarai kupitia Towers by Moonlight, kuna Nomfundo Mo pamoja na Sasha and Amifaku wamehusu kupitia single inaitwa Fakarami, Omah Lay na IMS amehusu hapo, lakini pia msanii mwingine ni Elvis kupitia single inaitwa Pardon Moi. Best African Music Video kwenye hii category kuna M Domosuns kupitia single inaitwa Mustahil, kuna Costa Titch na Big Flexa by Costa Titch, kuna Dami Twitch na Woman by Simi, Director Pink kupitia North Omo, hii ni single ya Chike, kuna Elsa Bakad, kuna Baranta Tegen, kuna Moto da Silva, kuna Nape Fasha, kuna Soaking na Digital Nak, lakini pia TG Omo. Hawa hii ni listi ya video directors kwa hapa Africa ambao wameweza kuingia kwenye category na nyimbo mbalimbali ambazo zimeweza kuhusu hapo. For instance, TG Omori ameingia kupitia single ya Buga ambayo alidirect, single ya Kiss Daniel pamoja na Tekno, Soaking and Digital Nak ameingia kupitia single ambayo alidirect ya Soaking inaitwa Sovemente, single ya DJ Snake ito Disco Magab iliyokuwa directed na Elvis Bakard. Hapa East Africa kuna director wote ambao ameweza kuhusu kwenye category. Breakout Artist of the Year, hapa kuna Sek, kuna Komuda, kuna Costa Titch, kuna Dawi Wonga, Elgan Toto, kuna Fio Tubio, Ewan Gabriel World, Marwan Musa na Mfundo Man pamoja na Fails wamehusu kwenye category. Most Promising Artist, hapo kuna Ass to Craze, kuna The French, kuna Fails, Frida Mani, Jiba, Kiansia, Kiki Motareba, kuna Magix, lakini pia kuna Zara Williams. Producer of the Year, hapa kuna Sifo Pedro, kuna CK Kimambo, huyu ni kutokea Tanzania kupitia single Miamo. Hii ni single Marioo pamoja na Jovio ameweza kuingia kwenye hii category. Kuna Nyadiko and Daju, kuna Rara, kuna Rod Beats, kuna Sidida Segbion, Shizi Stan Ekibuku pamoja na William Grigosign. Hii category ya Producer of the Year kwa hapa Tanzania Leki Mambo pekee ameweza kuhusu. Song of the Year kuna single ya Kwaku The Traveler, hii ni single ya Black Sherif ameingia hapa, Burna Boy na Last Last ameingia hapa, single ya Costa Titch inaitwa Big Fresh amehusu hapa, Dadju na Ambassador imehusu hapa, DDB na Tala amehusu hapa, DJ Snake na Disco Maghreb amehusu hapo, Fireboy DML akiwa na Ed Sheeran kupitia Peru Remix wamehusu hapo, Kiss Daniel na Tekno kupitia Buga wamehusu hapo, Miamo ya Marioo pamoja na Jovial imehusu hapo, Rema na Calm Down wamehusu hapo, Soaking and 710 wameweza kuhusu hapo, lakini Wags ya Elbeck wamehusu hapo, na naweza kusema hii ni moja kati ya category ngumu sana kutokea kwenye tuzo hizi kutokana na ukubwa wa kazi zote ambazo zimeweza kuhusu, for instance kwa The Traveler na Black Sherif, Burna Boy na Last Last, Buga ya Kiss Daniel, Peru ya Fireboy DML pamoja na Ed Sheeran. So unaweza kuona ukubwa wa hizo kazi. Kipengele kingine cha muhimu kupitia tuzo hizi kwa mwaka huu 2022 ni Best Global Act, ambapo kwenye hii category kuna Anitta ambaye yeye amehusu kwenye Monster Rare single ya Dadju, lakini pia Brandy ambaye ameshirikishwa kwenye kazi ya Tiwa Savage inaitwa Somebody's Son, Chris Brown ambaye yeye pia ameweza kushirikiana pakubwa sana na wasanii wa Africa hasa kwa Nigeria, for instance Call Me Everyday ambayo yupo na Wizkid amemshirikisha, Mona Lisa Remix ambayo ameshirikishwa na Roger and Sauls, Nobody Has to Know ambayo ni ya kwake na amemshirikisha Davido. Kuna Diana, hii ni kazi ya Fireboy DML ambayo ameshirikishwa Chris Brown, Time and Affection ambayo ameshirikishwa na Rema. Hizi ni kazi zote ambazo zimeweza kutoka kwa mwaka huu wa 2022. Drake pia ameingia hapa na Fountain, kazi ambayo alimshirikisha Tems na Tressa. Ed Sheeran ameingia hapa kwa kushiriki kwenye kazi ya Peru Remix akiwa na Fireboy DML, lakini pia For My Hand kazi ya Burna Boy. Justin Bieber ameingia hapa kwa kushiriki kwenye kazi ya Essence ambayo ni remix akiwa na Wizkid, lakini Attention kazi ya Omah Lay. Maluma ameingia hapa kupitia Mama Tetema ambayo ameshirikishwa na Rayvanny. Popcaan amehusu hapa kupitia Tony and Son single ya Burna Boy. Tyga ameingia hapa kwenye category kupitia remix ya Touch It ya Kid kutokea Ghana. Mvita ambaye yeye ameweza kuhusu kupitia single inaitwa Preds My Man ya Metro James na Vita ya Metro James. Hizi ni categories muhimu kwa mwaka huu 2022 on All African Music Awards AFRIMA ambazo zinategemewa kufanyika Novemba 3 mpaka Novemba 6. Hii hapa ni SNS Management.